Unaujua mfumo wa siri unaotumiwa na Hamas kulipa mishahara kwa watumishi wa serikali? Baada ya takribani miaka 2 ya vita, uwezo wa kijeshi wa Hamas umedhoofika sana, huku uongozi wake wa kisiasa ukiwa chini ya shinikizo kubwa. Hata hivyo, katika muda wote wa vita, Hamas imefanikiwa kuendelea kutumia mfumo wa malipo wa siri wa pesa taslim kulipa mishahara ya watumishi wa umma 30,000 ya jumla ya dola milioni 7. Wafanyakazi watatu wa umma wamethibitisha kupokea karibu dola 300 kila mmoja ndani ya wiki iliyopita. Inaaminika wao ni miongoni mwa makumi na maelfu ya wafanyakazi ambao wameendelea kupokea kiwango cha zaidi ya asilimia 20 ya mishahara yao kabla ya vita kila baada ya wiki 10. Huku kukiwa na ongezeko la mfumuko wa bei, mshahara huo umesababisha kuongezeka kwa chuki kati ya waaminifu wa kundi hilo. Kumekuwa na uhaba mkubwa wa chakula ambao mashirika ya misaada ya kibinadamu yanalaumu vikwazo vya Israel na kusababisha kuongezeka kwa visa vya utapiamlo huko Gaza, ambapo kilo moja ya unga katika wiki za hivi karibuni imegharimu dola 80, ambayo ni bei ya juu sana. Kwa kuwa hakuna mfumo wa benki unaofanya kazi huko Gaza, hata kupokea mshahara ni mchakato mgumu na wakati mwingine ni hatari. Israel mara kwa mara huwatambua na kuwalenga maafisa wa Hamas wanaowapa maafisa wa serikali mishahara, ikitaka kuvuruga uwezo wa kundi hilo kiutawala. Kuanzia wafanyakazi, polisi hadi maafisa wa ushuru, mara nyingi hupokea ujumbe uliosimbwa kwa njia ya fiche kwenye simu zao wenyewe au za wenzi wao, unaowaelekeza kwenda mahali maalum kwa wakati maalum kukutana na rafiki kwa ajili ya kunywa kikombe cha chai. Katika eneo hilo wanakutana na mwanaume au mara chache sana anakuwa mwanamke, huja na mfanyakazi aliyekuja na chai ambaye hukabidhi kwa busara bahasha yenye pesa kabla ya kutoweka bila kuwa na mazungumzo zaidi. Mfanyakazi katika wizara ya masuala ya kidini ya Hamas ambaye hataki kutajwa jina lake kwa sababu za kiusalama alielezea hatari iliyopo wakati wa kupokea mshahara. Hamas kihistoria imekuwa ikitegemea ufadhili kutoka kwa ushuru mkubwa wa bidhaa na ushuru unaotozwa kwa wafanyakazi wa Gaza pamoja na kupokea msaada wa mamilioni ya dola kutoka Qatar.